Pia Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Praise be to God. Mimi huwa napenda sana sana kukaa katika neno la Bwana. Praise be to God. Sababu mimi vile naona watu wanaendelea kutendewa na Mungu, vile mimi naona watu wakiendelea kuinuliwa na Bwana katika haya madhabahu, niko na ushuhuda kusema ya kwamba tuko naye mtumishi wa Mungu ambaye anajua hali. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anayejua ya kwamba kunazo kondoo Mungu amemjalia akaweze kuzibeba katika mikono yake. Praise be to God. Sababu najua ya kwamba hakuna mzazi yeyote huanga ako na mpango mbaya katika maisha ya wale watoto ako na wao. Praise be to God. Na wale Apostle Lawrence amejaliwa na Bwana, mimi niko na ushuhuda kusema ya kwamba anatuombea mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui hilo, ujue kutoka leo. Wakati ulipokuja katika haya madhabahu, najua ni ombi katika moyo wake kuona ya kwamba kila mtu ameinuliwa. Praise be to God. Mimi nilipokuja hapa huwa napenda sana kusema, sababu sikuja hapa nikiwa vile nilivyo saizi. Praise be to God. Lakini Mungu kupitia kwa neema yake ameniinua kiwango kingine. Kwa hivyo nimekuja kuambia mtu ambaye anaona moyo wake umevunjika na uko chini, kuna nafasi ya kuinuliwa tena. Praise be to God. Nilipokuja hapa nilikuwa nakaa pale nyuma, lakini vile neema ilikuwa inaendelea kushuka, nikaona sifai kukaa pale. Kwa hivyo ni ombi langu mchana wa leo, sisi zote tutasongea katika madhabahu, na kuna wengine watakuja wakikaa nyuma wakigojea wale nao bado wakuje mbele katika madhabahu. Praise be to God. Nikakuwa na ujasiri wa kujua kwamba haya ni madhabahu ambayo inaweza kufanya kazi katika maisha ya mwanadamu, sababu hauwezi kuwa wewe ni muokovu na unaendelea kufinyiliwa katika maisha yako. Praise be to God. Nikasikia mchana akisema kwamba katika ibada ya asubuhi akisema kwamba hata kama uko na gari na iko na deni, italipwa katika jina la Yesu Kristo. NTSA watakujua kwa majina na watasema hilo gari ni lako katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Hata kama uko na shamba na haina logbook, hapa kuna logbook ambazo ziko hapa. Mungu atakujalia jina lako liandikwe na Land Survey of Kenya, watajua fulani fulani ako na sehemu ya shamba katika nchi ya Kenya. Praise be to God. Sababu huyu ni Mungu, najua kwamba anaweza na anaweza akainua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kitu moja ningetaka muelewe mchana wa leo. Kunayo mavazi unaweza kuwa umevalishwa na kunazo nguo unaweza kuwa umevalishwa asubuhi ya leo, na ukakuja ukatolewa hizo manguo, ama umevalishwa manguo na mtu, lakini kuna Mungu anakuja kukuvalisha nguo nyingine. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Usiku katika maono, katika ndoto yangu nikaona jambo moja ningetaka kuwaeleza mchana wa leo. Wacha nitumie tu Baba Peter. Baba Peter tafadhali kuja, Mama Peter kuja. Katoto kake akako. Nani yako na baba na mzee? Najua tutoto wako tumeenda, si ndio? Nani yako hapa mzee na mama wawili? Both parents. Mtu ambaye ako na mzee na ako na mke wake. Kuja hapa. Wapi pasa Msamuroka, kuja. Kuja madam. Amsha katoto. Niwaonyeshe ile kitu niliona usiku. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha ile kitu niliona usiku. Kuja Pastor Mureka here. Kuja katoto. Ita katoto. Uko na katoto kingine ita hako. Praise be to God. Kuna kitu nataka muangalie hapa. Vile tu niliona usiku. Angalia mahali Mureka ameweka huo mtoto. Nani haoni mahali ameweka huo mtoto? Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakati walipopatana, huyu mtoto hakukua. Na ni kwa nini Mureka ameweka huo mtoto hapo katikati? Am I talking to somebody? Wakati tulipatana na wewe hatukuwa na mtoto. Na nilipoona kwa maono, hivyo hivyo ndivyo niliona. Umepata mke mzuri, sababu maandiko inasema mke mzuri hupeanwa na Bwana. She is very smart. Wewe kama una wako smart kama huu, shauri yako. Praise be to God. She is okay. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hebu tazama baba, wakati nimemwambia alete mtoto, amemweka hapa katikati. Sijui kama kuna mtu anafunguka macho. Praise be to God. Ni kwa nini aweke huyu mtoto hapa? Kutoka leo huyu mtoto akae hapa pande hii. Hata ukikataa, mama songa songa huko. Hata ukikuja katikati, hapana. Hakuna kutenganishwa na yale mapenzi ilikuwa ya mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Yale mapenzi yaliyokuwa ya mwanzo mpaka iendelee kudumu katika jina la Yesu. Unaona mpaka sasa hivi kanakaa hapo katikati. Partitioning. Hakuna kuwekewa mipaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona aka katoto bado kanataka kukaa. Kwa nini akataki kukaa huku ama kakae pande ile? Haleluya. Nikaona hii maono usiku wakati nilikuwa naomba. Nikajua ya kwamba Mkristo huwa tunashikanishwa na aliye baba yetu wa kiroho. Lakini kuna vitu zinaingia pale katikati zikaweza kukututenganisha na yule ambaye Mungu aliweza kutupatanisha na yeye. Praise be to God. We. We. Kaeni chini. Tumpigie Bwana makofi mazuri sana. Nataka kusema hivi. Wakati mimi nilipookoka, nilikuja hapa nikibubujikwa na machozi sana. Na Mungu akanisaidia nikaweza kupatana na mtumishi wa Mungu aliye serious katika mambo ya kiroho. Praise be to God. Ni nini hichi kinakuja kunitenganisha na yeye? Wakati Mungu amenisaidia nikajenga, wakati Mungu amenisaidia nikanunua gari, wakati Mungu amenisaidia naona nitaenda kiwango kingine kwa utukufu wake. Ni nini hicho kinakuja kuniwachanisha na yeye? Hallelujah. Praise be to God. Nikatotoka gani haka kanazaliwa katikati yangu na mtumishi wa Mungu ambaye wakati tulipatana naye sikuwa na mali, sikuwa na kitu chochote, nilikuwa na madeni, madeni ikalipwa, nikaokolewa katika mitego ya yule muovu. Na wakati nimeanza kupata miguu ya kutembea, nimepata katoto kengine kakuja kunitenganisha na yeye. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakujali kama tunaabudu katika mabati yanayochoma. Yeye akalilia Mungu akasema, hawa ni wana umenipea. Na unaniambia kwamba watoto wangu hawatakuwa mkia, watoto wangu hawatarandaranda, watoto wangu hawataombaomba, na watoto wangu wameanza kubarikiwa. Ni shetani mgani huyo anayekuja katikati ya mtumishi wa Mungu na watu wake ambao ameteua akawapeleka kiwango kingine, ya kwamba umeanza kuona ya kwamba ni kama sio yeye alikufikisha mahali amekufikisha. Praise be to God. Mimi jaribu kwangu mambo ya mtumishi wa Mungu usikuje kuniambia. Mimi ni mimi na mtumishi wa Mungu. Praise be to God. Muandike mahali leo, wacha mimi nipatane na mtumishi wa Mungu. Mimi ndio nilijua mahali tulitoana na yeye, na mimi ndio najua mahali amenifikisha katika ulimwengu wa kiroho. Praise be to God. Singeweza kujivunia yale nimejivunia mchana wa leo. Sikuweza kujua ya kwamba kuna kiwango kimoja naweza toka na nipande kiwango kingine, lakini nilipopatana na huyu mtumishi wa Mungu, nimeona Mungu akitenda na Mungu akiinua. Kwa hivyo wewe katoto ambao unataka kuinuka hapa, na kuambia ya kwamba tukijuana na yeye haukuwa. Nitakaa na wewe lakini utakaa left. Mimi niendelee kumshika mkono kama Elia. Elia akamwambia Elisha, Elisha akamwambia Elia, hata ukienda Yeriko mimi nitakaa na wewe. Hata ukienda Yordani mimi nitatembea na wewe. Hata ukipanda ndege uende uwe Marekani, mimi bado nitatembea na wewe. Kwa maana kuna kitu naona ambacho uko nacho na mimi sina, lakini ninajua ya kwamba nikiendelea kukaa karibu na wewe kuna kitu nitapata. Praise be to God. Wewe sema Pastor Ng'ang'a ni pesa alikuwa nazo. Wakati nilikuwa na kunywa nilikuwa na kopa. Nilipokataa mambo ya pombe na nikaokoka nikamjua huyu Yesu Kristo. Sasa sikopi naweza kukupatia sababu ya utukufu wa Bwana. Njoo kwa huyu Yesu Kristo ambaye ako na mali. Njoo kwa huyu Yesu Kristo ambaye hakopakopi. Njoo kwa huyu Yesu Kristo ambaye hata manguo tukivalishwa, manguo ambayo sio yetu, kuna nguo Mungu anaenda kuandaa. Kuna nguo Mungu anaenda kuandaa katika maisha yako ambayo atakuvalisha na watu wataona nuru mpya Katika maisha ya Mkristo mmoja mchana wa leo. Praise be to God. Nisomee maandiko katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 12 mpaka 22. Mwanzo
37.
37 kuanzia 12.
Basi ndugu zake walikuwa wamekwenda kuchunga makundi ya baba yao karibu na Shekemu, naye Israeli akamwambia Yosefu, kama ujuavyo, ndugu zako wanachunga makundi huko karibu na Shekemu, njoo nitakutuma kwao. Yosefu akajibu, vema sana, niko tayari. Kwa hiyo akamwambia, nenda uone kama mambo yote ni salama kwa ndugu zako na makundi, kisha uniletee habari.
Twende.
Ndipo akamtuma Yosefu kutoka bonde la Hebroni. Yosefu alipofika Shekemu, mtu mmoja akamkuta akizunguka zunguka mashambani na akamuuliza, unatafuta nini? Akajibu, ninawatafuta ndugu zangu, unaweza kuniambia wanachunga wapi makundi yao? Yule mtu akajibu, wamehama hapa, nilisikia wakisema twende Dothani. Kwa hiyo Yosefu akawafuatilia ndugu zake na kuwakuta karibu na Dothani. Ndugu zake walipomwona akiwa mbali, kabla hawajafikia, wakapanga shauri baya la kumuua. Wakaambiana, yule mwota ndoto anakuja, njooni sasa tumuue na kumtupa katika shimo mojawapo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua, kisha tutaona matokeo ya ndoto zake.
Twende.
Rubeni aliposikia jambo hili akajaribu kumwokoa kutoka mikononi mwao, akasema, tusiutoe uhai wake, tusimwage damu yoyote, mtupeni katika shimo lililoko hapa jangwani, lakini msimuguse. Rubeni alisema hivyo ili amuokoe kutoka mikononi mwao, kisha amrudishe nyumbani kwa baba yake.
Wacheni tuombe. Baba na Muumba wetu, ni asanti mchana wa leo. Ni asanti Jehova sababu ya neno lako ambalo litaleta mafanikio na faida katika maisha yetu Bwana. Ni asanti Jehova sababu unatuwaza mema mchana kutwa na hata usiku Bwana huwa unatuanzia mambo mapya. Pokea sifa zetu Bwana sababu wewe ndiye Mungu ambaye tunayejua bila wewe hakuna jambo ambalo tunaliweza Bwana. Ni asanti Jehova sababu ya kanisa lako. Ni asanti Bwana sababu ya watumishi wako my Father ambao wamekaa Bwana wakaweze kusikia neno lako mchana wa leo Bwana. Naomba Bwana hili neno my Father likalete mabadiliko, likalete roho kuinuka tena Bwana, likalete Bwana mtu ambaye aliye chini Bwana akajue kuna Mungu Bwana anaweza akainua. Ni asanti Bwana sababu tumekuona ukiwa mwaminifu Bwana, umetuokoa kutoka na ajali Jehova, yote imemgharimu mkono wako Bwana. Na asanti Bwana sababu tumekuona Jehova ukiwa Mungu mwaminifu Bwana mchana wa leo. Umetujalia uhai Jehova, umetujalia neema na kibali chako Bwana. Pokea sifa zetu my Father sababu wewe ndiye Mungu wetu my Redeemer. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Ambia jirani yako nguo walizokutoa ama nguo alizokuvalisha tunavalishwa tena kwa utukufu wa Bwana. Praise be to God. Huyu alikuwa mtoto ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Na wakati Yusufu alipokuwa anapendeza mbele za Bwana, akatumwa na baba yake Yakobo aende akaangalia mandugu zake mahali walikuwa wanachunga ng'ombe ama walikuwa wanachunga kondoo. Praise be to God. Lakini kuna watu tuko nao wako na roho ya wivu. Walipomuona Yusufu akija wakasema tena yule muota ndoto ndio yule anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumwaza mambo ambayo hayakuwa mema katika maisha yake. Walipomuona akikuja wakaanza kupanga mipango ambayo ni mipango ya kumaliza Yusufu. Praise be to God. Lile nguo alikuwa amevaa, ile joho alikuwa amevaa akienda kuwatembelea, akawajulia hali, wakaona ya kwamba ndio nguo ambayo watamtoa. Ile nguo itumike kama ushahidi wa kuonyesha ya kwamba yule mtoto tayari hayuko na ameweza kukuliwa na wanyama. Praise be to God. Hakutakosa tu mmoja atasema wachaneni na yeye. Hakutakosa mmoja tu katikati ya maadui yako watasema ya kwamba hata kama mnampangia mabaya, wachaneni naye kwa utukufu wa Bwana. Praise be to God.
Rubeni akasikia mipango aliyokuwa wanapanga, lakini katika moyo na roho yake akasema ya kwamba hakuna haja tukaweze kumwaga damu ya huyu kijana, sababu tumezaliwa na mama mmoja, tumezaliwa na baba mmoja. Ni nini haja ya kumuua? Praise be to God. Wakaona njia mzuri ni kuchukua yule kijana na kumtupa katika shimo ambalo lilikuwa halina maji, ili kusudi akufie mahali pale. Lakini Mungu ni mwenye mipango. Praise be to God. Ile nguo waliomtoa na wakachinja kondoo, wakapelekea baba yao Yakobo. Wakati baba yake alipoona ile nguo, akajua ya kwamba kweli huyu mtoto amekuliwa na wanyama pale porini alipokuwa anatembea, alipokuwa anaenda kuangalia mandugu zake. Praise be to God. Ni kweli nguo wamevua, ni kweli wamekuacha uchi, lakini nimekuja kukutangazia ya kwamba kuna mavazi mapya yanatengenezwa katika jina la Yesu Kristo. Elewa ya kwamba wakati walipomrusha pale, wale watu ambao walikuwa wananunua vitu wakielekea Misri walikuwa ni Waishmaeli, ambao huo uzao wa Ishmaeli ilikuwa ni yule mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na Abrahamu wakati alitupwa pale katika jangwa. Praise be to God. Ningetaka uangalie mpango wa Bwana. Ningetaka uangalie mipango Mungu ambaye ako nayo katika maisha yako. Praise be to God. Elewa, Ishmaeli amezaliwa na yule mjakazi wa Ibrahimu, na alipozaliwa akaonekana kwamba bado yule Ishmaeli atapata ugawi katika nyumba ya Ibrahimu. Naye Sara akaanza kuona wivu, akamwambia ya kwamba hata kama umefanikiwa kupata huu kijana, hakuna vile atakuja kugawa urithi wa Ibrahimu. Ningetaka umuondoe hapa aende akakae mahali pengine, sababu mimi nimeona ya kwamba sasa Mungu amenijalia nikapata Isaka. Praise be to God. Wakati ule mtoto alipoondoka mahali pale na akaenda kukaa jangwani, angalia mipango ya Mungu kutoka kutupwa kwenda jangwani. Sasa ndiye anachukua Yusufu wakampeleke mpaka Misri. Praise be to God. Wale waliotupwa Mungu ndiye anataka kutumia ili kusudi la Bwana litimie. Alisema ya kwamba atawaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi ya Farao, kutoka mikononi ya Wamisri. Sasa angalia, yeye Mungu ameanza mpango, ametumia Ishmaeli na uzao wake kumchukua Yusufu kulingana na vile alikuwa ametupwa katika shimo, na sasa angalia, anambeba akampeleke katika Misri ambapo atakuja kuwa mkuu katika ile nchi. Praise be to God. Hiyo ni nguo ya kwanza wamekutoa. Sema nguo ya kwanza. Hawakomi kukutoa manguo. Praise be to God. Wataendelea kukutoa manguo bado ukivalishwa. Hautatembea uchi katika jina la Yesu Kristo. Wataendelea kukutoa manguo, naye Mungu anakuja akakuvalisha nguo nyingine. Angalia ya kwamba pale katika shamba la Edeni, wakati Mungu alipoweka mwanamke na mwanamume mahali pale, wakaasi Mungu, bado mapenzi ya Mungu iliendelea kutimia. Na akaona ya kwamba hawa watu hata kama wamejua wako uchi, mimi ndio nitakuwa Mungu wa kwanza kuwatengenezea nguo ya ngozi. Praise be to God. Mungu ako na mpango katika maisha yetu wapendwa. Wacha nikwambie, nguo wanaweza kukutoa leo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kukaa na imani, endelea kukaa na matarajio kama Yusufu. Be connected. Endelea kuwa wa kuunganika katika madhabahu. Ni kweli kuwa wametusema. Unaweza sikia wakiongea mambo ya mtumishi wa Mungu. Waambia kwamba nyinyi ongeeni maneno, lakini mimi najua mahali naenda. Praise be to God. Sababu huu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikue kama wale watu waliongea kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Walipoongea dubu ikatokea na ikawararua vijana 40 wakaisha mahali pale. Don't touch the anointed one. Praise be to God. Don't touch. Zaidi ya yote muombee. Zaidi ya yote mshike mkono kama Musa. Bwana Yesu asifiwe. Mshikilie mkono, endelea kumuombea, sababu wewe ndio unayejijua. Ukija hapa ulikuwa hivi, ukija sasa hapa ukaendelea mwaka ikaisha. Sasa nimenunua gari, sasa nimejenga kwangu, mke wangu hakuwa na, tunaelewana katika nyumba. Sababu ya ile neema, ile nyumba ikaanza kukalika. Praise be to God. Angalieni mtu kama mimi ambaye sikuwa nimemjua Bwana. Mke wangu ndiye anaweza kuwa na ushuhuda wa kuongea. Nifike tu kwa nyumba hivi nikiwa kanusu, ajaribu kuniambia hakuna pesa, hata yako na mikono.
Mama, hata uko na mikono, toka ukatafute. Roho ya shetani. Praise be to God. Watumikieni wake wenu, sababu hiyo ni maandiko. Lakini mimi sikujua hivyo. Ameniitisha hii, namwambia hata amepewa mikono, aende akafanya nini? Praise be to God. Lakini nilipojuana na huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikajua mzee mwema anatokaga kazi, ananunua kanyama nusu, anabeba kwa mkono, anamwambia mama, tengeneza hii tukule. Praise be to God. Na nyumba inapata kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia sasa, hawa na mipango yao, wamemvua nguo. Na already hiyo nguo already wamemvua, imewekwa damu na ikapelekewa Yakobo. Yakobo alipoona kweli hii ni nguo ya mwanangu, machozi ikamtoka. Akasema kwamba huyu ni yule nilikuwa nampenda, lakini ameenda zake. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Akahuzunika sana. Maandiko inasema kwamba Yakobo alifika mahali akararua manguo zake, akasema ni kweli mwanangu siko naye tena. Ashararuliwa na wanyama, amekuliwa pale pale kichakani. Lakini there is God in heaven. Praise be to God. Hata baada ya kumtoa manguo, sijui kama walikuwa wamemtoa manguo zote, lakini wale wa Ishmaeli walipofika pale hawangetembea naye uchi, lazima wangemvalisha nguo zingine. Nyinyi hata kama mlinitoa zile nguo, mimi kuna zingine Mungu atanivalisha kwa utukufu wa Bwana. Wale wa Ishmaeli bado wakambeba, wakamwambia sasa wewe tumekununua, tunataka uende na wewe, tuende na wewe ukakuwe mtumwa katika nchi ya Misri. Praise be to God. Alipofika pale kama mtumwa, bado shetani hajaachana na Yusufu. Praise be to God. Bado maisha, wapendwa, wacha nikwambie, hata kama umefika mahali umefika, bado wataendelea kukutoa manguo. Lakini hizi manguo nimekuja kutangaza ya kwamba waendelee kutoa manguo mpaka ile siku Mungu atakuvalisha nguo ya utukufu wake. Praise be to God. Alipovalishwa ile nguo ya utumwa, ameingia katika nyumba ya Potifa. Alipoingia katika nyumba ya Potifa, akaonekana yule kijana bado anafanya kazi nzuri. Praise be to God. Yeye katika ile hali ya kuvalishwa yale manguo, wakati alipopata promotion tu peke yake pale, Farao akaona huyu kijana anafaa kuinuliwa kiwango kingine katika ile kazi anayoifanya. Already ametolewa tena nguo ya kuwa mtumwa, ameinuliwa kiwango kingine. Shetani hataki kuachana na Yusufu. Bado wakati alipoinuliwa, mke wa Farao akaanza kuona urembo wa Yusufu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajapata promotion, yule mama hakuwa anaona urembo, hakuwa anaona uzuri wa Yusufu, hakuwa anaona Yusufu ni kijana mzuri. Lakini wakati alipoinuliwa tu hivi, mama akaanza kuona kijana mzuri. Praise be to God. Muelewe ya kwamba hata wakati huna promotion, wakati huna kakitu, huwezi onekana kama wewe uko sawa. Lakini wakati utainuka tu vizuri hivi, ndipo anaanza kusema na yule mama ni mzuri. Praise be to God. Na yule mama sasa sio mama wa kukopa kopa, ni mama anaweza mualika kwangu. Lakini kabla hujainuliwa, walikuwa na kuona kama mwenye mama hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Yusufu sasa tazama, yule mama tena ameleta mambo ya shetani, naye ameanza kumuingilia. Katika ile kuvalishwa nguo ya utumwa, manguo haijaisha kutolewa, bado Yusufu ikaonekana ya kwamba anafaa yeye. Wakati ule mama alipokuja na njia zake, akamwambia mimi tumetumwa hapa kufanya kazi. Praise be to God. Mimi nimetumwa hapa kuabudu Bwana. Mimi nimetumwa hapa kumwabudu Bwana ambaye anaishi milele. Sijakuja hapa biashara ingine. Sijakuja hapa masengenyo. Sijakuja kuangalia Pastor Ng'ang'a anavaa namna gani. Sijakuja kuangalia kwa fulani kuna kaa namna gani. Sijakuja kuangalia wanatembea namna gani. Lakini nimekuja hapa na kusudi moja, kumtumikia huyu Bwana. Praise be to God. Nimekuja tu hapa na kusudi la kumtumikia huyu Mungu ambaye aliyeniinua, kumtumikia huyu Mungu aliyenijali, kumtumikia huyu Mungu aliyeshika nyumba yangu wakati ambapo nilikuwa nimekataliwa, wakati hata majirani walinitupa. Nimekuja kumtumikia huyu Mungu, iwe mbaya, iwe usiku, iwe mchana, katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Yusufu akamwambia mama, tazama, mimi hata kama unaniambia mimi niko sawa, mimi siko sawa kwa mawazo yako.
Mimi niko sawa kumtumikia Bwana ambaye alinipea kazi mahali hapa. Praise be to God. Ikafika mahali mpaka angeweka mitego ya kusema yule kijana amelala na yeye. Sasa angalia tena nguo ya kufanya utumwa. Sasa inataka kutolewa. Tena avalishwe nguo nyingine ambayo ilikuwa ni nguo ya mfungwa. Praise be to God. Hizo ni manguo ngapi Yusufu amevalishwa? Na wewe unaona kama kwamba yale yamefanyika ni mwisho katika maisha yako. Praise be to God. Waambie bado, lakini bado nitaendelea kushikilia imani. Praise be to God. Yusufu anapotolewa zile manguo za utumwa, sasa tazama kile kitendo kimefanya tena awekwe gerezani. Nilipokuwa nawaza hii maandiko, nakumbuka siku moja niliposhikwa pale Thika. Nilibeba mzigo ikakuwa overload. Niliposhikwa nikapelekwa pale Thika maximum. Praise be to God. Nilikuwa nimefungwa mwaka moja na miezi 7. Mimi sijaingia jela, hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Na niliingia sababu ya gari. Nikavalishwa kunguru. Praise be to God. Ukishikwa na gari ikiwa na excess, unafungwa mwaka na miezi 7. Gari inafungwa mwaka na miezi 7. Ama fine nilikuwa nimeitishwa 400,000. Praise be to God. Nilipokuwa nawaza Yusufu, nikaona zile manguo alikuwa amevalishwa ni kama zile nguo nilivalishwa pale jela ya Thika. Na pale nilikaa siku 4. Sababu unapoingia katika jela, isipokuwa wale wako nje wakutetee, isipokuwa wale wanakujua wakujalie hali, pale ndani hakuna kitu unaweza. Nilipoangalia Yusufu na maisha yake, na nikijua maandiko inasema hakuna makosa alikuwa nayo. Already yule mtoto ameingizwa pale gerezani, amevalishwa nguo nyingine ambayo ni mfungwa. Praise be to God. Ametolewa manguo ya mtumwa, tena amekuja amevalishwa tena manguo zingine ambazo ni za mfungwa katika jela. Lakini Mungu na rehema zake bado ataokoa Yusufu. Praise be to God. Bado Yusufu ako na Mungu na uaminifu wake. Akasema hata kwamba haya yote yakifanyika, mimi nitamtumikia Bwana. Praise be to God. Wakati alipopelekwa pale, naye mkuu ama ambaye yule alikuwa anaongoza hiyo nchi, Farao mwenyewe akaota ndoto. Hakuna mmoja angeweza kutafsiri ile ndoto isipokuwa yule Yusufu. Praise be to God. Nyinyi nivalisheni tu manguo, nyinyi nivalisheni tu maneno, lakini najua kuna taji ambayo Mungu anakuja kunivalisha. Kuna aibu Mungu anakuja kukuondolea katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli wamemuita mfungwa, ni kweli wamemweka katika gereza, ni kweli wamemwachilia aumie mahali pale, lakini bado Mungu ako na mpango mpya. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ilipofika wakati yeye ndiye muweza kutafsiri ile ndoto, mfalme akasema kwamba kama huyu kijana ako na ujasiri wa aina hiyo, yale mavazi ya mfungwa itolewe, avalishwe mavazi mengine mapya. Praise be to God. Nimekuja kukuambia mavazi watakuvalisha, lakini mimi naona vazi la utukufu wa Bwana. Ninaona mtu aking'aa mchana wa leo. Ni kweli njia zinaweza kuwa kweli hazionekani. Ni kweli wamesema umefika kiwango ya process ya mambo yako, lakini kweli imefika mwisho. Usife moyo ndugu yangu, dada yangu, usife moyo. Kuna Mungu ambaye anakuja na msaada wake. Usiondoke katika madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, mimi ndio ulinijua wakati uliniokoa, uliniambia kwamba nisikuache, iwe mvua, iwe maji ama iwe moto, wewe utabaki kuwa Mungu. Praise be to God. Yusufu alipoendelea kukaa, Mungu aliposhuka katika maisha ya Yusufu, maisha yake haikubaki ya kawaida tena. Praise be to God. Hata kama walimtoa hizo mavazi zote, Mungu alikuwa na mpango ya kuvalisha Yusufu mavazi ambayo ni ya kiufalme. Praise be to God. Mtoto ambaye aliyekataliwa, angalia sasa amefika pale Misri. Angalia tena pale kwao kumeanza kuwa na njaa. Wale walipokuja kutafuta chakula, yeye katika ulimwengu wake alikuwa anatambua wale watu. Lakini sababu wale walikuwa wamefungika macho, hawangeweza kutambua Yusufu ni ndugu yao. Sababu kwa mawazo yao, kuna wengine walijua kwamba alikufa katika shimo. Kuna wengine walijua kwamba wakati walimuuza labda hakuweza kufaulu, labda alikufa katika jiani, labda alikufa katika mission yake. Praise be to God. Lakini sababu ya uaminifu wa Bwana, tazama Yusufu ndiye atakuwa mmoja wa kuokoa nyumba yao yote. Walipokuja pale, akawaambia kwamba rudini mwambie baba yangu Bado niko. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mwambieni ya kwamba baba yangu kama angali hai, endeni mumwambie mtoto wake bado ako uhai. Praise be to God. Kuna Mungu around tu. Praise be to God. Kaambia kwamba nendeni mkamlete baba yangu mahali hapa. Na walipomwendea baba yao Yakobo, wakati alipofika, alipomuona yule mtoto, machozi ikaanza kumububujika. Akasema kweli kuna Mungu ambaye anaweza dumisha. Kuna Mungu ambaye anaweza kukujali mama. Kuna Mungu anaweza kukujali wewe mzee. Usione kama maisha imefika mwisho. Usione kama mipango yao imefaulu. Maandiko inasema ya kwamba njia za Mungu sio za mwanadamu. Praise be to God. Usiku nikaanza kufikiria mambo ya Apostle Lawrence, zile njia amepitia. Siku nilipoenda kumuona pale wakati alianguka na gari, akasema hata Sunday bado nitakuwa katika ibada. Praise be to God. Sababu anajua mwito wake ameitwa kuokoa nafsi ya mtu. Praise be to God. Mwito wake ni kuokoa tu nafsi moja ya mtu. Na mimi ni ombi langu mchana wa leo, hili kanisa litoke matajiri ambao ni watajika katika nchi hii. Praise be to God. Hili kanisa la Jesus Signs and Wonders International Church likatoke matajiri ambao ni watajika. Ni kweli tunaweza onekana leo hatuna kitu, lakini mimi najua ya kwamba kuna Mungu aliye na mpango katika maisha yetu. Praise be to God. Kuna Mungu ambaye anatutayarishia njia ambazo sisi saa hii hatuwezi ona, lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu na zile njia zote amepitia, there is God in heaven. Praise be to God. There is God in heaven. Hata kama atajaribu kuja na njia za ajali, anasema kwamba hata wakati maji itakapogharika hautaweza kubebwa. Praise be to God. Tazama Yusufu sasa, ndugu zake wamefika mahali pale na wamekuwa mwokozi wao. Praise be to God. Wakati nilipokuwa nasoma yale maandiko, maandiko huyu inasema Mungu abariki Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nikajiuliza ni kwa nini Esau hakutajwa? Kwa nini maandiko inasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo? Na ukumbuke ya kwamba Esau bado alikuwa amezaliwa na Yakobo. Praise be to God. Ni wewe ujue uko katika system gani ambayo itakuwa tajika katika ufalme wa Bwana. Praise be to God. Ni ujue wewe utakaa katika nafasi gani katika ufalme huu wa Mungu. Sababu mimi naona nuru kubwa ikikuja. Mimi naona ya kwamba angalia pale tumeanza kujenga kanisa. Angalia pale tumeanza kujengea Mungu madhabahu. Ni kweli saa hii tunajipima vipimo vyetu vya mfuko, unasikia kwamba ni kama huna kitu. Praise be to God. Lakini there is God in heaven. Kunaye Mungu ambaye anaweza akainua yule kijana hata baada ya kudharauliwa, yule kijana hata baada ya kuteswa, yule kijana akakuwa ni mwokozi katika Waisraeli. Sababu ukumbuke ya kwamba mpango wa Mungu ilikuwa ni kuokoa wana wa Israeli. Praise be to God. Na akawaambia kwamba msishikane na hawa watu, mimi nataka uzao wa Israeli ubaki Israeli. Na ndiposa mtumishi wa Mungu siku moja akasema hapa, ukiomba ukumbuke Israeli. Sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu Israeli ibaki ni nchi ambayo ni takatifu. Praise be to God. Kanisa, mjue ya kwamba Mungu ako na ukuta anataka kujenga katika maisha yetu. Shetani si ati huwa haangalii. Shetani huwa anaangalia na anaona mpaka ukuta uliotengenezwa na Bwana. Na hata akijaribu kukutingiza, hata wakienda kwa waganga na wachawi, wanaambiwa ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu hayuko peke yake. Kuna kitu tunaona ako nacho. Tumekujaribu tukaenda tukatoa ng'ombe, tumekujaribu tukaenda tukatoa kondoo, lakini wale wachawi na waganga wanasema ya kwamba kuna ukuta wanaona umejengewa na Bwana. Hebu nisomee Ayubu 1:10.
Je, wewe hukumjengea boma pande zote yeye na wa nyumbani mwake pamoja na kila kitu alicho nacho? Kazi ya mikono yake umezibariki, na hivyo makundi yake ya kondoo na mbuzi pamoja na ya wanyama yameenea katika nchi nzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu alikuwa ni shetani, alikuwa anauliza Mungu maswali. Anamuuliza, je, hukumjengea boma pande zote yeye na nyumbani mwake pamoja na kila kitu alicho nacho? Inafika mahali shetani hata akikujaribu anapata kuna kuta ambazo zimejengwa katika maisha yako. Praise be to God. Na kama shetani anaona ukuta, kama shetani anaangalia ukuta, anaona kuna ukuta umejengwa, hakuoni pande ile. Ni nini hiyo ya kukustua? Praise be to God. Kama shetani anajua mimi siko katika ufalme wake, mimi najua niko katika ufalme wa Mungu, ni akina nani hao wanaweza kukutoa katika wema wa Bwana? Praise be to God. Ambia jirani yako, shetani anajua mimi sio wake, mimi sio kwa ufalme wake.
Katika wema wa Bwana.
Praise be to God. Angalia, shetani akamuuliza Mungu, je, sio wewe umemjengea ukuta yeye na wa nyumbani mwake, wewe na mke wako na watoto wako?
Praise be to God. Ambia jirani yako, shetani anajua mimi sio wake, mimi sio kwa ufalme wake.
Sio Mungu amekujengea ukuta hao watoto wakapaa juu namna hii? Praise be to God. Watoto ambao walikuwa na radarada hapa wako katika nchi za nje. Watoto ambao hawakuwa na kitu sasa hivi wanasimamisha gari katika nyumba yako.
Wako sio Mungu amekujengea ukuta ukapaa juu namna hii.
Watoto ambao hawakuwa tajika wameinuka kiwango ya kwamba mpaka majirani wamejua kwamba huyu mtoto ameinuliwa.
Praise be to God. Watoto ambao hawakuwa na radarada hapa wako katika nchi za nje. Watoto ambao hawakuwa na kitu sasa wanasimamisha gari katika nyumba yako.
Praise be to God. Ni shetani agundue ya kwamba kuna ukuta Mungu anaandaa kutujengea.
Watoto ambao hawakuwa tajika wameinuka kiwango ya kwamba mpaka majirani wamejua kwamba huyu mtoto ameinuliwa.
Praise be to God. There is a partition. Kuna mipaka tutawekewa. Walioamini Mungu kuna mipaka tutapata.
Praise be to God. Ni shetani agundue ya kwamba kuna ukuta Mungu anaandaa kutujengea.
Hata hizi magari unaona hatutaendesha hizi magari za kawaida. Praise be to God. Hata hizi manyumba unaona tutakaa, hatutakaa manyumba ya kawaida. Wewe ambao hujajenga, usijenge kama ile ilijengwa na Pastor Ng'ang'a. Jenga ingine katika juu ama iliyo katika hali ya juu zaidi, sababu ya utukufu wa Bwana. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi najua tunaenda kuinuka kiwango kingine. Nimekuja kuambia kwamba ni wewe ujuane na mtumishi wa Bwana. Ni wewe ujuane na yule anakuunganisha katika ulimwengu wa kiroho. Wacha kusikiza maneno ya watu. Wacha kusikiza maneno inayoongewa na watu. Ujue ya kwamba ni wewe uliyeitwa. Wewe ndio unayejuana, wewe na Mungu wako mnajuana namna gani? Wewe ndio unajipiga kwa hesabu, unaona ni kweli nilikuwa katika hii hali. Sasa Mungu akaniinua katika hii hali. Sasa amenifikisha katika hii hali. Haka katoto kanakuja kuzaliwa, kanitenganisha na huyu mtumishi wa Mungu ni Kanani. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kutenganishwa na wema wa Bwana. Hakuna kuachanishwa na wema wa Bwana. Ni kukaa ukijua, ni kushikilia madhabahu na madhabahu ikutetee. Praise be to God. Hujui ni mipango gani walienda wakafanya usiku. Hujui ni vikao vigani walienda wakakukalia. Waambia kwamba hata wewe uko na kikao unaweza kaa na Mungu wako. Hata kama walitumia maneno na wewe ukaweza kutumia maneno ya kujibariki. Utumie maneno ya kujiinua. Kama walikuambia hautaendelea, kuja katika madhabahu toa sadaka. Useme hujui ni dhabihu gani walitoa. Lakini na mimi nimekuja kutoa sadaka yangu nikijua kwamba wewe ni Mungu mtetezi. Be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tuone ni Mungu mgani atakayeshida. Wakati Elia alipofika katika mlima wa Karmeli, akaambia manabii wa Baali, njooni. Kama ni huyu Mungu wenu ataweza kutenda kitendo cha kiungu, tutamtumikia. Kama ni Mungu wangu atakayeweza kufanya kitendo cha uungu, tutamtumikia huyu Mungu. Praise be to God. Na walipomimina maji katika ile nyama, wakati Elia alipoomba, ile moto ikateketeza ile nyama mpaka ikaisha. Praise be to God. Walipojaribu kuita Mungu wao, wakamuita usiku na mchana, na bado hakushuka aongee na wao. Ni ukae kidete ujue ya kwamba ni Mungu mgani ambaye tutatumikia. Ni Mungu wao ama ni Mungu wetu? Praise be to God. Ni Mungu wa vitendo aliyoahidi Sara, hata kama ako na miaka 99 atazaa mwana. Kuna mwana utakuja kuzaa mchana wa leo. Haijalishi umekaa muda kiasi gani, haujalishi kama walienda wakakuacha peke yako. Simama kidete kama Yusufu. Simama kidete kama mtu anayejua Mungu. Ujue kwamba kuna Mungu ambaye anakuja kukufanikisha. Kuna Mungu ambaye anakuja kukuinua. Watatangaza uchumi ni mbaya, lakini katika ile hali ya ubaya kwako ndio kunabarikiwa. Praise be to God. Nitujishikanishe na huyu Mungu mwenye uwezo. Huyu Mungu mwenye kuinua, alionijali wakati nilipokuwa chini, alionijali wakati sikuwa naheshimika ama natajika. Praise be to God.
Roho yangu ikaahidi Mungu kitu. Na hiyo ahadi ni mimi na Mungu. Praise be to God. Liwe liwalo, lazima nitatenda. Praise be to God. Hawezi niinua hiyo kiwango na nikamwacha. Hawezi niinua hiyo kiwango mimi nikaacha Mungu. Na maandiko inasema unapoweka ahadi na Bwana uitimize. Praise be to God. Roho wa Mungu hadanganywi. Unapoweka ahadi ya kununua chuma, hakikisha kwamba hiyo ahadi ya Mungu umeitimiza. Usikuwe kama Anania na Safira. Walipoulizwa na malaika, mumeuza hii? Wao wakasema kweli tumeuza hii. Hii ndio value ya shamba yako. Angalia malaika wa Bwana akamwambia kwamba shamba ilikuwa yako na pesa ni zako. Unadanganya roho wa Mungu kwa nini? Praise be to God. Mungu ndiye aliyekupa hii shamba na umeenda ukaiuza. Value yake ndio hii umelete. Na kumbe zingine hazijafika. Umeahidi Mungu lakini hujatimiza. Anania alipodanganya roho wa Bwana, yeye akakufa. Mke wake alipokuja akanena yale yale maneno. Akaambiwa angalia miguu ya bwana yako. Amepitia hapa na amekufa. Praise be to God. Hata wewe pitia hapo hapo ufuate hiyo njia. Tusidanganye roho wa Bwana. Praise be to God. Kanisa ni heri Mungu anajua roho. Kama unajua uwezi toa 1000, ahidi Mungu 100 na ukaileta katika nyumba yake. Hiyo ndio Mungu atabariki kwa utukufu wa Bwana. Sababu anakujua roho. Pastor Ng'ang'a anaweza kosa hakujui. Apostle Lawrence anaweza kuwa hakujui. Lakini wewe ndio unayejijua. Praise be to God. Unaposikia ndani moyoni mwako unataka kuinua madhabahu yako, kuja uinue kulingana na kiwango chako. Sisi sote hatuwezi kuwa tunatoshana. Na Mungu huwa hataki kujua kama wewe uko kwa kiwango gani, sababu siku yako ikifika ya kuinuliwa utainuliwa. Praise be to God. Siku anajua hata siku moja mimi naweza ekelea 1,000 kwa madhabahu. Lakini leo hii mimi ndio naahidi Mungu kuna kitu nataka kumfanyia. Praise be to God. Kwa utukufu wa Bwana, mimi ile kitu huwa nafanya hapa huwa nasema sifanyi sababu ya nionekana na mtu. Mimi nafanya vile nafanya sababu ya utukufu wa Bwana. Kuinua roho ya mtu ambaye ako chini, ajue kwamba leo naweza kuwa niko chini na kumbe kesho mimi nitainuliwa. Praise be to God. Sababu kuna Mungu ambaye anainua. Kuna Mungu ambaye anatetea. Kuna Mungu anaye anatujua kwa majina. Anasema ya kwamba alitujua kabla hatujazaliwa. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeuliza nani ako na mtoto hapa, huyu mtoto ndiye amebaki labda. Na kulikuwa wengine. Nani angejua baraka itaangukia yeye? Praise be to God. Na hata nilikuwa nafikiri watoto wameenda. Lakini mipango ya Mungu ni ya Mungu. Hauwezi ukageuza. Ni ukae katika hali ya amani, ya imani. Na ukae katika hali ya kujua Bwana ni Mungu, Mungu mwenye kutenda. Praise be to God. Na mimi nahakikishia kwamba tutaenda mbali. Sisi tutaenda mbali sababu Mungu ako na mpango. Bora tutii. Bora tujue ni madhabahu gani tunatumikia. Tuache kurandaranda. Tuache kusikia maneno ya watu. Tu focus na neno la Bwana. Tukijua ni kuitwa tumeitwa, tujiondoanishe na watu wa ulimwengu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani wewe ni mama wa kanisa, wewe ni mzee wa kanisa, lakini haiwezi onekana utofauti wewe na mtu mwingine wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nikapatana na mzee mmoja hapa tunaita kilomita. Sijui ni bio alikuwa anaenda, na nitakuja kumuuliza. Unajua wakati tulikuwa tunakimbia kuna bio zilikuwa zinaitwa 100 meters. Sasa sijui kama yeye alikuwa mita moja. Sababu huyo jamaa alikuwa ananiambia siku moja alikuwa anakimbia sana. Na nitamuuliza hiyo jina kilomita ilitoka wapi. Wakati tumepatana naye hapa nje akaniambia, "Aya, kwani umekuwa mchungaji?" Nikamwambia ni kazi nyingine kilomita tunaweza fanya, na tumekunywa naye hapa mwiki, tukafanya mambo zote na yote haikukusaidia. Akaniambia ni heri kwa Bwana. Praise be to God. Akaniambia hata mimi kutoka niwache hiyo maneno nakaa kwangu. Haleluya. Nani wanajua huyo mzee? Watu wa Mwiki, mama anamjua. Si unamjua? Huyo kilomita huyo. Akaniambia hata jabu uniambie. Sababu tulishikana katika ule ufalme, hata ufalme wa Mungu mpaka tushikane nayo. Praise be to God. Fanya mema na mema itakufuata. Praise be to God. Hata kama utapata msaada kwa wale ulifanyia mema, Mungu atakuletea msaada mwingine. Mungu atatumana na aseme kuna jambo ulifanya likanifurahisha, kwa hivyo nitatumana msaada uje katika maisha yako. Praise be to God. Last week nikapigia apostle simu. Nikamwambia apostle, kuna watu wamenipigia simu Tulikuwa tunafanya nao kazi Thika. Wale watu wameniambia kwamba na mahali walipowasikia, sababu huwa na watch Sunday, wakaniambia kwamba ni nini tunaweza kukuletea sababu tumeona umekuwa mchungaji. Nikamwambia tu ile kitu mtaona. Nikapigia Pastor Boni simu. Wakaniambia wanataka kuniletea ile kakitu ya masikio. Sasa sikuwa nakumbuka ni kakitu gani. Kumbe ni hii kama mic Apostle anawekanga hapa. Simpigie Yesu makofi. Sio nyinyi mmesema ati iletwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakaniambia Pastor Ng'ang'a, tutakununulia hiyo kitu na tuje kanisani. Nikamwambia John, muone wema wa Bwana. John, ile kitu Mungu anatenda. Nikaambia Pastor Boni nitumie hiyo kitu. Nikawatumia kwa WhatsApp. Sasa wanajiandaa kulete. Mungu atatuma msaada. Praise be to God. Mungu atakutumia watu walio na roho yako. Watu wanataka kukusaidia. Watu wanataka kukuinua kiwango kingine. Praise be to God. Nikaanza kuona madhabahu kulingana na vile Apostle Lawrence alisema. Unapoanza kuvaa hizo vitu, naona kanisa kubwa. Naona madhabahu iliyo kubwa. Naona uzao wa Jesus Signs and Wonders International Church. Kanisa itakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali babangu wa kiroho atakuwa akitembea, na Mungu anijalie nimjengee mpaka ofisi yake. Praise be to God. Mahali akijua anasema hapa ni kwa mtoto wangu, ako na ofisi, ako na mahali pake pa kulala. Praise be to God. Mahali anaweza ingia afanye huduma, atumie kompyuta na afanye ibada yake na aende kwa utukufu wa Bwana. Praise be to God. Sababu huu ni Mungu mwema. Ni Mungu mwaminifu. Unapoanza kuona dalili za Mungu, utaanza kuona dalili kama za Elia. Elia akawaambia, angalieni pale, naona kawingu kanakaa kama mkono. Jitayarisheni, kuna mvua kubwa inaenda kunyesha. Wakaona kama ni mchezo. Elia alipoongea hivyo, dakika hazikuisha nyingi, akaambia mfalme, sasa anza kutembea na magari zako za vita, sababu ile mvua inaanguka hapa hamjaiona. Praise be to God. Sasa mimi naona kawingu kameanza kutokezea. Naona kawingu kanaanza kutokezea, sababu kuna jambo Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Usife moyo kijana. Usife moyo, ujue Mungu ni Mungu wa kutenda. Usiwe na hofu katika moyo wako. Ujue kwamba kuna Mungu wa uregesho. Kuna Mungu anainua mtu kutoka chini mavumbini akakaa na wengine ambao Mungu ameita. Praise be to God. Ni Mungu ambaye anainua. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Nimekuja kuondoa hofu ya mtu. Nimekuja kuondoa hofu ya mtu ambaye anaona kama mwisho imefika. Praise be to God. Kaeni na matumaini ya Bwana. Praise be to God. Maandiko inasema katika kitabu cha Psalms 119:105. The word of God is the right. The word of God is the lamp of my feet, and it is the right of my path. Praise be to God. Inasemaje hebu?
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni miguu yangu.
na mwanga katika njia yangu.
Hallelujah. Ni mwanga katika njia yangu. Hata kama wameweka vitu ya kuzuia, kuna mwanga naona katika barabara yangu. Sababu neno la Bwana likijaa kwa wingi katika neno lako. Katika kitabu cha Wakolosai 3:16 utajua kwamba hilo neno linakuangazia mwanga katika mahali popote upitapo. Praise be to God. Nikaambia mtu mmoja juzi, alienda akapelekwa pale katika hospitali ya Mbagathi opposite, kuna hospitali ya maaskari inaitwa Forces Memorial. Nilipoenda mahali pale kumuona, nikapata Muisraeli muoria mmoja alikuwa amepigwa na Al-Shabaab 2000. Praise be to God. Yule mzee ako katika kitanda from 2000 mpaka sasa tunaongea. Praise be to God. Ako katika kitanda 25 years. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa alipoenda pale akaniambia, mtumishi wa Bwana, tutafanyaje? Wamenipangia operation ya Monday. Alikuwa anaonekana ati ako na sinuses, sijui ni sinuses ama zinaitwa nini. Akaniambia atafanyiwa operation. Nikamwambia kwamba Mungu anaweza fanya operation ya njia zingine. Niko na hiyo SMS hata nimekumbuka. Akaniambia kwamba wamekuja wakageuza. Wamesema sasa hakuna hiyo operation. Nikaanza kutumia mafuta Apostle Lawrence. Aliniambia kwamba akisema ni operation, waambie hakuna operation katika jina la Yesu Kristo. Nilipomwambia huyo mzee hakuna operation, akanipigia simu akaniambia wamesema hakuna operation.
Hata yeye nakwambia hakuna operation katika jina la Yesu Kristo. Tutautumia upako wa Elia. Sisi ni Elisha, tutumie upako wa Elia. Kama Elia aliyemwambia Elisha atapata bado portion ya ile kitu alikuwa anataka. Alipofika katika mto wa Yordani, kile kitambaa aliyoachiwa na Elia akaitumia kupata barabara. Praise be to God. Lazima tupate hiyo message. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutangaze ukuu wa Bwana. Liwe liwalo. Praise be to God. Soma hii.
Morning, ni aje, things have changed. Nitaenda theater on Monday for cyanosis, please. Today. Okay.
Nikamwambia aje?
I still believe on other operations. God is able.
Kuna yenye aliniandikia hakuna operation. Hiyo lazima tuipate. Lazima tuipate. Sababu aliniambia kwamba walikuwa wamepanga operation, lakini sasa Mungu amegeuza katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Yule Mungu aliyekuwa jana ndiye yako saa hii na ndiye atakayekuwa. Praise be to God. Tutatumia mamlaka na neema iliyo katika hii nyumba kumtumikia Bwana ili watu wakajue kuna Mungu ambaye anatenda. Kuna Mungu anaweza akakuinua kiwango kingine. Praise be to God. Umepata Pastor Boni? Soma hii. Unasemaje? Mimi sikujua nitahubiri hii, lakini Mungu lazima aitwe Mungu. Praise be to God. Amesema nini?
Morning, Pastor.
Morning to you.
I'm being discharged today. Your prayers have been answered.
Maombi yako itajibiwa katika jina la Yesu Kristo. Aliniandikia akaniambia your prayers has been answered. Bwana Yesu asifiwe.
No going to theater.
Haleluya. Tumpigie Yesu makofi. Alisema hakuna kwenda theater, sababu nikasikia apostle akisema wewe ni mgonjwa uko katika mlango wa theater. Waambia kwamba hakuna upasuaji tena. Na yule mgonjwa akamwambia apostle, uliposema hakuna upasuaji imekuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na yule Mungu ni mtu, nikamwambia wacha utukufu umrudie Bwana. Sababu wakati nilipoenda kumuona nikaomba naye pale nikamwambia hata kama wametangaza ni operation, hakuna operation katika jina la Yesu Kristo. The other day akaandika akasema your answer has been answered. Umefika mwisho.
They applied another method.
They applied another method. Nikamwambia kuna Mungu ambaye anaweza leta operation zingine. Wao wanasema ni operation ya kisu, lakini Mungu yuko anaweza fanya operation zake katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Glory be to God. Jina la Bwana liinuliwe. Kumbe kuna Mungu ambaye anaweza tena miujiza. Hallelujah. Akaniambia ni operation, nikamwambia there can be other operation rather than that operation they are dedicating or they are saying. Na ikakuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Nani kama huyu Mungu? Nani kama huyu Mungu ambaye anatenda? Nikwambia kwamba mipango yako inaweza kuwa imegonga mawe. But there is God in heaven. There is God in heaven. Kuna Mungu ambaye anaweza kuja kufanya operation yako. Ni kweli kumepatikana giza, lakini Bwana umeniambia kwamba wewe ndio taa. Wewe ndio taa. Wewe ndio taa ya njia zangu.
Wewe ndio taa kunimulikia. Ni kweli giza imeonekana, lakini uliniambia wewe ndio taa. Praise be to God. Mungu akufumbue macho ujue uwezo wa neno lake. Psalms 119:18. Mungu nifungue macho. Nifungue macho Bwana tu nikajue uwezo na uzito wa neno lako. Nikajue miujiza ambayo unaweza tenda. Kama ulimwambia Lazaro toka katika kaburi, hata isipokuwa dada yake alikuwa ameona ameisha, na yule jamaa akaamuka, hata kama alikuwa amenuka. Ni mimi Lazaro wa leo wananiona kwamba mimi ninanuka. Ni mimi Lazaro wa leo wa kwamba wamenitenga na wameniweka katika kaburi, lakini Bwana najua unaweza kuja niokoa. Praise be to God. Inasemaje? 119:18.
Zaburi 119 mstari wa 18. Yafungue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako.
Hiyo ndio shida tunakuwa nayo. Mungu muombe akufungue macho uone maajabu yaliyoko katika neno lake. Praise be to God. Unapofunguliwa macho utajua hakuna kushindwa. Unapofunguliwa macho unajua unaweza tumia neno la Bwana. Yeye akasema ya kwamba from the book of Genesis 1, at the beginning there was a word, and the word was in spirit. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia neno akasema acha kuwe na mbingu na kuwe na nchi. Praise be to God. Petero akaambiwa na Yesu Kristo, tembea juu ya maji. Petero hakutembea juu ya maji, alitembea juu ya neno. Neno ndio lilisema walk on the water. Praise be to God. Akaambiwa kwamba tembea juu ya maji, hata kama alitembea ni neno lilifanya kazi. Praise be to God. Watapanga kuja mazishi yako, lakini tunaiahirisha katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Yesu akapatana na mama ambaye alikuwa na kijana mmoja peke yake katika mji wa Naini. Najua ya kwamba MC alikuwa amepanga mipangilio yote ya mazishi. Najua ya kwamba hata chakula kilikuwa kimetayarishwa. Lakini walipopatana na Yesu akamwambia yule kijana, simama tena. Mipango yao yote tukaiahirisha katika jina la Yesu Kristo. MC pale nyumbani akagojea watu. Akagojea watu wa kuzika. Hakupata hata mmoja. Sababu already Yesu Kristo alikuwa amegeuza mipango ile walikuwa nayo katika maisha yako. Praise be to God. Huu ni Mungu ambaye anatenda. Huu ni Mungu ambaye anainua. Ningetaka ubebe neno la Bwana, ulijua kwamba ni ngao katika maisha yako. Praise be to God. Mimi mtu akiniambia sitaweza, namwambia hiyo kukosa kuweza ni wewe unaona. Mimi najua bado nitasonga mbele. Mimi bado nitainuka milima na mabonde. Hata kama mtaweka mitego yote tutairuka katika jina la Yesu Kristo. Mitego yenu haina uwezo, haina mamlaka. Praise be to God. Sababu Mungu anakuja kutenda. Hallelujah. Mungu anakuja kutuinua mzee. Katika uzee wako maandiko inasema kwamba utazaa matunda. Katika uzee tutazaa matunda ambayo itakuliwa. Watakugojea uishe. Na wakati wanagojea uishe, wewe ndio unaendelea kuinuka. Praise be to God. Watakuangalia kwamba mipango yako umeenda process 1 2 3 4 imefika mwisho. Hiyo ndio mpango imefika mwisho, lakini kuna Mungu anakuja kuanzisha tena. Praise be to God. Kama ni nchi za nje tutaenda katika jina la Yesu. Hata kama hakuna fedha tutaitisha msaada wa Bwana. Mungu atakuja kutenda kulingana na mapenzi yake, lakini hakuna mtu ako na uwezo wa kuzuia baraka zako. Praise be to God. Kuna Mungu anakuja kutenda. Kuna Mungu anakuja kuinua. Muendelee kuombea Apostle Lawrence. I know he is a loving man. Nampenda mimi na roho yangu yote kabisa. I love that man. Mimi nampenda tu sababu namjua kwa roho. Praise be to God. Mimi namjua kwa roho sababu ni babangu wa kiroho. Na ni kama vile mtoto, mama anaweza acha mwana naende. Lakini hakuna mahali iko wapi katika hiyo maandiko? Mama anaweza zaa mtoto na aende, lakini hakuna mahali maandiko inasema baba anaacha mwana. Wamama hoi, unazaa na unakaacha hapa. Unajipanguza miguu na unaenda. Lakini hakuna maandiko inasema ati baba anaweza acha mwana. Ni wapi hiyo maandiko? Hebu soma. Soma.
Je, mama anaweza kumsahau mtoto?
Ni mimi nasema ama ni maandiko? Hebu rudia.
Je, mama
Ni swali. Je, mama anaweza
kumsahau mtoto aliyeko matitini mwake akinyonya, wala asiwe na huruma juu ya mtoto aliyemzaa? Ingawa anaweza kusahau, mimi sitasahau wewe.
Ingawa yeye anaweza sahau.
Mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora kama muhuri katika vitanga vya mikono yangu.
Praise be to God. Wazee tuko na matiti ya kunyonyesha. Ni mama aliyezaa. Maandiko inasema ni kweli anaweza sahau, anaweza muacha mtoto aliyezaa. Lakini baba hakuna mahali maandiko inasema anaweza acha mwana. Wazee tujipigie makofi. Na kama kuna mzee katika hii nyumba ambaye ipata katoto huko akakatupa, uende katika jina la Yesu Kristo. Kama uko wewe mzee ulipata katoto huko nje na ukakatupa, leo ujue pastor amesema uende yako katoto na ule katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali maandiko inasema mzee atatupa mwana, ni wamama wanatupa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni tulee liwe liwa. Haleluya. Kwa utukufu wa Bwana. Angalia MP wa Kiambu anaitwa nani? Kawanjiku. Hakuwa na baba. Si alikuwa na baba? Lakini sababu yule baba hakuonekana, wakati mama alipochukua jukumu, yule kijana akaamua kujiita Kawanjiku. Kimzee kianza kujitokeza, oh, kijana wangu sasa ni MP. We. Utagongwa na uongeke. Ni mama alijifunga mchipi akalea yule mtoto. Wewe naye baba ukajifanya mjuaji, ukaenda yule mtoto akainuliwa. Praise be to God. Kwa hivyo nitujue ya kwamba nitutumie maandiko kulingana na vile Biblia inasema. Na neno la Bwana likijaa kwa wingi ndani yako utakuwa shujaa katika ufalme tunaishi. Praise be to God. Hakuna kushindwa tena katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kushindwa tena katika jina la Yesu Kristo. Unaposoma Zakaria 3:3, unaona Yoshua kuna mavazi aliondolewa. Mavazi alikuwa nayo machafu akavalishwa mavazi ya kifalme. Hebu soma. Leo ujumbe wangu ilikuwa kutolewa mavazi na kuvalishwa mavazi mapya. Wanaweza kukutoa mavazi, lakini kuna mavazi mapya utakuja kuvalishwa katika jina la Yesu.
Wakati huu Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu alipokuwa amesimama mbele ya malaika. Malaika akawaambia wale waliokuwa wamesimama mbele yake, mvueni hizo nguo zake chafu.
Kuna amri itatolewa. Kuna amri itatolewa na Bwana. Isemekane ya kwamba manguo umevalishwa ni machafu, lakini kuna mavazi mapya Mungu anataka kukuvalisha. Akaambiwa avalishwe gani?
Kisha akamwambia Yoshua, mvueni hizo nguo zake chafu. Kisha akamwambia Yoshua, tazama nimeiondoa dhambi yako, nami nitakuvika mavazi ya kitajiri.
Kuna mavazi utavikwa ya kitajiri sababu ya utukufu wa Bwana. Manguo inaweza onekana ni machafu, lakini leo hii tunakuja kutolewa hizo manguo. Praise be to God. Tunakuja kuondolewa hizo manguo za aibu. Tunakuja kuondolewa hizo manguo za utasa. Tunakuja kuondolewa hizo aibu za kukogogoa manyumba za watu ati hatujalipa rent leo ni tarehe fulani. Praise be to God. There is God in heaven. Hallelujah. Mimi nawaambianga kama ni mimi naingianga kwangu. Oi. Kama mimi ni mimi naendaga kwangu kwa nyumba, kwa plot yangu mimi naingia. Tafadhali I beseech you in God's name. Tafadhali kaa katika wema wa Bwana. Kaeni tu katika wema wa Bwana. Ni kweli wewe kijana unaweza ona kweli umetupwa, lakini kaeni katika wema wa Bwana. Kama ni mimi mama nafunguanga kwangu tu hivi. Nagurumisha gari yangu naingia. There is God in heaven. Kuna Mungu ambaye anaweza. Mimi angalia gani example na mimi. Hapa Mwiki hakuna mtu anijui hapa. Na ujue wakati mimi nilikuwa nakunywa vita yangu haikuwa ya kesho. Tukikosana ni hapo hapo. Pale ile polisi wale wakubwa walikuwa wanakuja pale, wengi wananijua. Lakini wakati nilipookoka hata wale walikuja sikuwajua. Sababu ule ufalme mimi nilitolewa. Nilikuja siku moja nilikuwa nakaa hapa kwa mzee mwingine anaitwa, alikuwa anachoma chuma hapa nyuma. Usiku saa 6 nikapatana tu vijana tutatu hapa, ati wewe mzee simama. Nikajua hutu nitapiga na nibebe nipeleke hospitali kule polisi. Hivyo ndivyo nilifanya. Nilipata kamoja, nilikuwa na nguvu wewe acha tu. Nilitwanga kamoja nikaona kameanguka na nilikuwa mlevi. Nikajua aka kapili sasa niteke. Nikakapiga punch pa chini. Kale katatu nikabeba.
Nikabeba mpaka pale kwa ubi. Askari walipokuja wakasema kwamba tukikuwa na watu wawili kama wewe hata hatutatembea nje. Utakuwa ukishika unalete. Praise be to God. Sikuwa mzuri hivyo mnaniona, ni Mungu analebeshanga watu. Praise be to God. Ni Mungu anatutengenezanga tu. Tunakaa tu kwa ile hali Mungu anataka. Mimi hakuna mtu hapa Mwiki hakuwa ananijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii nasema Bwana anainua. Leo hii nasema Bwana anaweza tengeneza mtu na akakuwa kiumbe kingine. Praise be to God. Kwa hivyo nimuinue imani yenu. Kama ulikuwa chini huu mwaka, ujue huu mwaka huwezi isha kama Mungu hajatimiza ndoto lako. Praise be to God. Endelea kumtumainia huyu Bwana. Katika kitabu cha Danieli 10:12 nasema kwamba Bwana akasikia sala la Danieli, akamwambia Danieli, usiogope. Praise be to God. Akamwambia Danieli, usiogope. Don't fear. Praise be to God. Hallelujah. Nani amebarikiwa? Soma hiyo tu. Danieli 10:12.
Ndipo akaendelea kusema, Danieli, usiogope.
Danieli usiogope.
Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ili kupata ufahamu na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja ili kujibu maneno yako.
Haleluya. Kutoka ile siku ulinyenyekea mbele za Bwana na ukaleta malalamishi yako katika ufalme wake. Ni kweli muda unaweza kuwa umekaa, lakini Mungu anasema anakuja kukusikia. Praise be to God. Kuna Mungu anakuja kusikia ombi lako mchana wa leo. Kuna maombi umeomba kwa miaka miwili mitatu ine hujaona jibu. Nikwambia kwamba kuna Mungu anakuja kukujibu. Praise be to God. Na sababu ya muda, wacha nikaribishe waimbaji wote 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 tuweze kumsifu Bwana, na hii wiki inayoanza kesho Mungu awabariki kiwango kingine. I love you so much. God bless you so much.